Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Ikiwa bado habari kubwa kwenye kiwanda cha burudani nchini ni kukamatwa kwa Soudy Brown, mtangazaji kutokea Clouds TV pamoja na Clouds FM, na msanii Maua Sama kukamatwa na jeshi la polisi kwa kosa la kudhihaki pesa za Tanzania kwa kuposti video za watu wakisikiliza nyimbo ya Maua Sama ya Iokote huku wakikanyaga pesa na kuzirusha juu. Hili hapa ni tamko kutoka kwa BOT, yani Bank of Tanzania. Bank of Tanzania, taarifa kwa umma, onyo kwa wanaodhihaki fedha za Tanzania. Benki Kuu ya Tanzania imewataka wananchi kuheshimu fedha za Tanzania kwa kuwa ni moja ya alama ya taifa na kuonya kwamba kudhihaki na kukejeli noti au sarafu za Tanzania ni kosa la kijinai. Onyo hilo limetolewa leo kufuatiwa na matukio ya hivi karibuni ya baadhi ya wananchi kutokuziheshimu na kuzifanyia dhihaka na kebei noti za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzirusha ovyo na kuchezea huku wakizikanyaga kana kwamba ni karatasi za kawaida zisizoheshimika. Jambo hilo ni dharau kwa serikali inayotumia gharama kubwa katika kutengeneza noti hizo. Benki Kuu ya Tanzania inawakumbusha wananchi wote kuwa kuharibu noti au sarafu au kuonyesha dharau au kebehi au dhihaka kwa noti au sarafu za Jamhuri wa Muungano ni kosa la jinai kwa mujibu wa kifungu namba 332A cha sheria ya mwendo wa makosa ya jinai Penal Code sura ya 16 kama ilivyorejewa mwaka 2002. Benki Kuu inapenda kuchukua fursa hii kuwatahadharisha wananchi kutokujihusisha na video za aina hii. Endapo ikibainika, hatua za kisheria zitachukuliwa kwa yoyote atakayehusika. Benki Kuu inatoa rai kwa wananchi kuzitunza fedha zetu kwa kuwa ni moja ya tunu na alama muhimu ya uchumi wa nchi yetu. Vile vile, utumiaji mzuri wa fedha zetu utapunguza uwezekano wa fedha hizo kuchakaa mapema na kupunguza gharama za uchapishaji. Kwa mujibu wa sheria ya Benki Kuu ya Tanzania ya mwaka 2006 kifungu cha 26, Benki Kuu ya Tanzania ndiyo taasisi pekee yenye mamlaka ya kutoa noti au sarafu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Noti na sarafu hizo zina alama muhimu inayotambulisha taifa la Tanzania ambayo ni nembo ya bwana na bibi. Alama hii inapaswa kuheshimiwa kama vile alama nyingine, kwa mfano bendera ya taifa. Noti na sarafu zote zimetengenezwa kutoa thamani ya sheria, yani legal tender, kama ilivyoandikwa juu ya noti au sarafu husika. Pia Benki Kuu pekee ndiye yenye mamlaka ya kuharibu noti au sarafu. Kifungu cha 28 kinasomwa pamoja na kifungu cha 30 cha sheria za Benki Kuu ya Tanzania mwaka 2006. Imetolewa na Idara ya Uhusiano wa Umma na Itifaki. BOT Communications at bot.go.tz, tarehe 18 Septemba 2018. Kwa hiyo hilo ndo tamko la serikali juu ya kile ambacho kinaendelea sasa hivi cha Soudy Brown kukamatwa na Maua Sama kutokana na kosa la kuposti video ya watu ambao wanakanyaga kanyaga pesa za Kitanzania. Nini maoni yako juu ya hili? Acha komenti yako kisha sitapita nayo. Hakikisha pia una subscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Tembelea fanpage yetu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.